Habari Pioneers wa Pi Network. Karibu katika jukwaa la taaluma la Official Hudhei Pi Updates. Katika ulimwengu unaoendelea kubadilika wa cryptocurrency, mradi wa Pi Network umeibuka kama njia ya kipekee inayolenga kuleta mapinduzi kwa kufanya uchimbaji wa cryptocurrency kuwa rahisi kupitia simu za mkononi. Leo tutaelezea kwa undani zaidi kuhusu historia, maendeleo na ndoto kubwa za Pi Network. Tuna hakika utapata maarifa na ufahamu wa kina kuhusu nafasi yake sokoni na fursa zake za siku zijazo. Jiunge nasi katika safari hii ya kusisimua kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu na kufungua kengele ya taarifa ili kuhakikisha hupitwi na taarifa zetu mpya kwa wakati. Jukwaa hili limeundwa mahsusi kukuimarisha, kukuelimisha na kukupa maarifa yatakayokusaidia kuelewa vyema Pi Network na nafasi yake katika ulimwengu wa kidijitali. Karibu sana na tuanze. Historia ya mtandao wa Pi. Katika mazingira yanayobadilika kila mara ya sarafu za kidijitali, miradi mingi imeibuka, kila moja ikiwa na sifa na malengo yake ya kipekee. Mojawapo ya miradi hii ni mtandao wa Pi, ambao unalenga kufanya sarafu za kidijitali ziweze kufikiwa na kila mtu kupitia jukwaa rahisi la kuchimba sarafu kwa kutumia simu za mkononi. Ukianzishwa na timu ya wahitimu wa chuo kikuu cha Stanford, mtandao wa Pi umevutia umaarufu mkubwa, ukikusanya mamilioni ya watumiaji duniani kote. Katika video hii tutaeleza historia ya mtandao wa Pi, ikigusia mwanzo wake, hatua zake muhimu za maendeleo na maono yaliyoisukuma kuwa kwenye nafasi kubwa ya usikivu. Kuelewa historia ya mtandao wa Pi ni muhimu kwa kutambua nafasi yake ya sasa katika soko la sarafu za kidijitali na uwezo wake wa baadaye. Kuanzia siku zake za awali kama wazo hadi ukuaji wake kuwa mfumo wa ekolojia unaoendeshwa na jamii, mtandao wa Pi unawakilisha mabadiliko makubwa ya jinsi watu wanavyoshiriki katika sarafu za kidijitali. Katika muhtasari huu wa kina, tutapitia safari ya mtandao wa Pi kuanzia asili yake hadi matarajio yake kwa siku zijazo. Mwanzo wa mtandao wa Pi, timu ya waanzilishi na maono yao. Mtandao wa Pi ulianzishwa mnamo mwezi wa 3 mwaka 2019 na kundi la wahitimu wa chuo kikuu cha Stanford ambao ni Dr. Nicolas Kokkalis na Dr. Chengdiao Fan. Maono yao yalikuwa ni kuunda sarafu ya kidijitali ambayo ingewafikia watu wote, hata wale wasio na uzoefu wowote katika teknolojia ya blockchain. Timu ya waanzilishi ilitambua kwamba michakato ya kawaida ya kuchimba sarafu za kidijitali mara nyingi ni changamoto na huhitaji maarifa mengi ya kiteknolojia pamoja na rasilimali kubwa, jambo ambalo limewazuia wengi kushiriki. Ili kukabiliana na changamoto hii, waanzilishi walilenga kubuni programu ya simu inayoruhusu watumiaji kuchimba sarafu za kidijitali kwa kutumia simu zao za mkononi. Wazo hili lilihusu kuwapa watu wote nafasi ya kushiriki katika mapinduzi ya sarafu za kidijitali na hivyo kuzaliwa kwa mtandao wa Pi. Uzinduzi wa programu ya simu. Mnamo mwezi wa 3 mwaka 2019, mtandao wa Pi ulizindua programu yake ya simu ikiruhusu watumiaji kuanza kuchimba sarafu za Pi kwa kugusa mara chache tu kwenye simu zao. Programu hiyo ilibuniwa kuwa rahisi kutumia na ya kirafiki na hivyo kuwavutia watu wa aina mbalimbali. Njia hii ya kibunifu ilitofautisha mtandao wa Pi na miradi mingine mingi ya sarafu za kidijitali, kwani iliondoa hitaji la vifaa ghali na miundo changamano. Uzinduzi wa programu ya simu uliashiria mwanzo wa safari ya mtandao wa Pi, ukivutia kundi la watu wa awali waliochukua fursa ya kushiriki katika njia hii mpya ya kuchimba sarafu za kidijitali. Unyenyekevu wa mchakato wa kuchimba sarafu za Pi kwenye kifaa cha mkononi ulivutia haraka na kuzua hamasa kubwa juu ya mradi huu. Kujenga jamii. Kuanzia mwanzo, mtandao wa Pi uliweka mkazo kwenye ushiriki wa jamii kama kanuni yake kuu. Waanzilishi walielewa kuwa mafanikio ya mtandao yangehitaji msingi imara wa watumiaji walio hai na wanaoshiriki. Ili kuimarisha hali hii ya kijamii, waliongeza vipengele kama vile mtandao wa kijamii ndani ya programu, vinavyoruhusu watumiaji kuungana, kushirikiana uzoefu wao na kualika wengine kujiunga. Kwa njia hii, mtandao wa Pi uliweza kujenga jamii imara na shirikishi, ambayo ni nguzo muhimu kwa maendeleo yake na nafasi yake katika siku zijazo. Njia ya kujengwa kwa jamii. Mbinu inayotegemea jamii haikusaidia tu katika kueneza uelewa kuhusu Pi Network, bali pia ilijenga hali ya mshikamano miongoni mwa watumiaji wake. Kadri watu walivyojiunga zaidi na jukwaa hili, kasi ya ukuaji wa mtandao iliongezeka na kuweka msingi wa maendeleo yake ya baadaye. Ukuaji na mafanikio. Kuongezeka kwa watumiaji kwa haraka. Baada ya uzinduzi wa programu ya simu, Pi Network ilishuhudia ongezeko kubwa la watumiaji. Ndani ya mwaka wa kwanza pekee, mamilioni ya watu walijiandikisha kuchimba sarafu za Pi na hivyo kuunda jamii imara ya pioneers. Mfumo wa kipekee wa kuchimba sarafu kupitia programu uliwawezesha watumiaji kupata Pi bila ujuzi wa kina wa kiteknolojia au vifaa vya gharama kubwa, jambo lililovutia watu wa kada mbalimbali.
Ukuaji huu wa haraka ulitokana na mambo kadhaa, yakiwemo urahisi wa kutumia programu hiyo, ahadi ya cryptocurrency mpya na msisitizo mkubwa kwenye ushirikishwaji wa jamii. Watumiaji walihamasishwa si tu kwa matarajio ya kupata sarafu za Pi, bali pia kwa fursa ya kuwa sehemu ya mradi wa mabadiliko makubwa. Hatua za maendeleo. Kadri Pi Network ilivyokuwa ikikua, timu ya maendeleo ilianzisha awamu kadhaa za maendeleo ya mradi huu. Mradi ulipangwa kwa awamu tatu kuu: awamu ya beta, awamu ya mtandao wa majaribio yaani testnet, na awamu ya mtandao mkuu yaani mainnet. Awamu ya kwanza, beta. Mwezi Disemba mwaka wa 2018 ilizindua rasmi programu ya simu kwenye duka la programu la iOS kama mfano wa awali uliowaleta pioneers wa kwanza. Katika siku ya Pi, tarehe 14 mwezi Machi mwaka wa 2019, waraka wa kwanza wa Pi ulichapishwa, hatua ambayo ilihitimisha uzinduzi rasmi wa mtandao wa Pi. Katika hatua hii, programu ya uchimbaji iliruhusu pioneers kuchimba Pi kwa kuchangia ukuaji na usalama wa blockchain ya Pi ya baadaye. Lengo kuu lilikuwa kuzindua mainnet na kujenga mfumo mzima wa huduma na programu unaozunguka jukwaa la Pi. Programu ya Pi, ambayo awali ilikuwa ikiendeshwa kwenye seva ya kati ya Pi, iliwapa watumiaji wa simu, pioneers, nafasi ya kuchangia vikundi vya usalama. Vikundi hivi vilisaidia kuunda mtandao wa kuaminiana uliokuwa muhimu kwa algorithm ya makubaliano ya blockchain ya Pi. Kwa mchango huo, pioneers walipokea zawadi za uchimbaji wa Pi. Zaidi ya hayo, awamu hii ya kati iliruhusu mtandao kukua, jamii kuundwa na tokeni ya Pi kuwa rahisi kupatikana na kusambazwa kwa wingi. Hii pia iliruhusu maboresho ya vipengele vya kiufundi na uzoefu wa watumiaji kwa kutumia maoni ya jamii wakati wa mchakato wa maendeleo. Awamu ya pili, testnet. Katika hatua hii ya awali, lengo lilikuwa kujenga jamii na kuruhusu watumiaji kuchimba sarafu za Pi. Hatua hii ilitoa maarifa muhimu kuhusu tabia za watumiaji na kusaidia kuboresha vipengele vya programu. Awamu ya tatu, mainnet. Mwezi Disemba mwaka wa 2021, blockchain ya Pi katika mainnet ilianza kufanya kazi. Kipindi cha uhamishaji wa mizani ya pioneers kutoka akaunti za simu kwenda mainnet kilianza wakati huu. Hata hivyo, uthibitishaji wa KYC kwa Pioneer lazima ufanyike kabla ya salio lao kuhamishwa kwenda mainnet. Ili kutoa muda wa kutosha kwa mamilioni ya pioneers kufanikisha uthibitisho wao wa KYC, kuunda huduma katika mfumo wa Pi na kuendelea kuboresha teknolojia na muundo wa mfumo wa ekolojia, mainnet imegawanywa katika vipindi viwili. Moja, mainnet iliyofungwa yani enclosed network. Mbili, mainnet ya wazi yani open network. Kipindi cha mtandao uliofungwa. Kipindi hiki kilianza mwezi Disemba mwaka wa 2021. Hii ina maana kuwa mainnet ilikuwa tayari imeanza kufanya kazi, lakini ikiwa na ukuta wa kinga unaozuia muunganisho wowote wa nje usiotakiwa. Katika kipindi hiki, pioneers walipata muda wa kufanya KYC na kuhamisha Pi zao kwenda mainnet na pia kushiriki kikamilifu katika mfumo wa ekolojia. Mafanikio na kutambulika. Kadri Pi Network ilivyokuwa ikikua, mradi huu ulivutia watu wengi kutoka kwa vyombo vya habari na wadau wa cryptocurrency. Mbinu yake ya ubunifu na ongezeko la haraka la watumiaji vilionekana kama mafanikio makubwa katika ulimwengu wa cryptocurrency. Pi Network ilikuwa moja ya programu zilizopakuliwa zaidi kwenye App Store na Google Play Store, ikiashiria umaarufu wake mkubwa. Zaidi ya hayo, waanzilishi wake walishiriki katika mikutano na matukio mbalimbali ili kushirikisha maono yao na kuwaelimisha watumiaji kuhusu uwezo wa Pi Network. Jitihada hizi za kufikia watu ziliimarisha uaminifu na heshima miongoni mwa jamii ya watumiaji na zaidi ya hapo, maendeleo ya kiteknolojia. Mfumo wa kuchimba sarafu kwenye simu. Msingi wa mafanikio ya Pi Network ni mfumo wake wa kipekee wa kuchimba sarafu kupitia simu za mkononi. Tofauti na sarafu za kidijitali za jadi ambazo zinahitaji nguvu kubwa za uchimbaji na matumizi makubwa ya nishati, Pi Network inaruhusu watumiaji kuchimba sarafu za Pi kwa urahisi kupitia simu zao za mkononi. Mfumo huu umeundwa kuwa mwepesi na bora, hivyo kuwawezesha watumiaji kuchangia mtandao bila kuathiri uwezo wa betri ya kifaa chao. Mchakato wa uchimbaji wa sarafu kwenye simu. Mchakato wa uchimbaji wa sarafu za Pi kupitia simu unategemea mfumo wa Stellar Consensus Protocol pamoja na miduara ya usalama, yaani security cycle, ambayo huimarisha usalama wa mtandao na uwezo wake wa kupanuka. Mbinu hii ya kisasa inapunguza athari za kimazingira zinazohusiana na uchimbaji wa sarafu za kidijitali na kuifanya Pi Network kuwa mbadala endelevu katika tasnia ya sarafu za kidijitali. Usalama na faragha. Waanzilishi wa Pi Network waliweka kipaumbele katika usalama na faragha wakati wa kuunda jukwaa hili. Taarifa za kibinafsi za watumiaji zinalindwa kupitia matumizi ya kanuni za usimbaji wa data, yaani encryption, Na miamala yote inalindwa dhidi ya vitisho vya usalama. Kujitolea huku kwa faragha ni muhimu sana katika kujenga uaminifu wa watumiaji, hasa katika sekta inayokabiliwa na changamoto za uvujaji wa data na masuala ya kiusalama. Pia, Pi Network inalenga kutekeleza mfumo wa utawala uliogatuliwa ambao unawawezesha watumiaji kushiriki katika mchakato wa maamuzi. Mfumo huu huhakikisha maslahi ya jamii yanazingatiwa, hivyo kuimarisha uaminifu wa mtandao. Ushirikiano na ubia. Kadri Pi Network inavyoendelea kukua, timu yake imefanya juhudi za kushirikiana na mashirika mbalimbali pamoja na miradi tofauti. Ushirikiano huu umelenga kuimarisha uwezo wa mtandao, kupanua wigo wake na kuchochea uvumbuzi ndani ya mfumo wa Pi. Kupitia ubia huu, watengenezaji na wajasiriamali wanashirikiana kuunda programu zilizogatuliwa, yaani dApps zinazotumia sarafu za Pi. Hili linaongeza matumizi ya sarafu ya Pi na kwa kufanya hivyo, Pi Network inaweka nafasi yake kama kitovu cha uvumbuzi katika tasnia ya sarafu za kidijitali. Ushirikishwaji wa jamii na ukuaji. Jamii ya Pi Network inayojulikana kama Pioneers ina jukumu muhimu sana katika ukuaji na maendeleo ya jukwaa hili. Pioneers si watumiaji tu, bali ni mabalozi, waelimishaji na wachangiaji wa mafanikio ya mtandao huu. Ushirikiano wa jamii ni muhimu kwa kusambaza uelewa kuhusu Pi Network na kuwahamasisha watumiaji wapya kujiunga. Ili kuwawezesha Pioneers, timu ya Pi Network hujihusisha mara kwa mara na jamii kupitia mitandao ya kijamii, mijadala na matukio maalum. Ushirikiano huu huimarisha hali ya mshikamano na kuwahamasisha watumiaji kushiriki mawazo na uzoefu wao. Programu za rufaa na motisha. Ili kufanikisha ukuaji wa mtandao, Pi Network imeanzisha programu za rufaa zinazowahamasisha watumiaji waliopo kuwaalika wengine kujiunga. Mtumiaji anapomwalika rafiki, wote wawili hupokea bonus kwa njia ya sarafu za Pi, hali ambayo hunufaisha pande zote. Mkakati huu si tu kwamba unahamasisha ushiriki wa watumiaji, bali pia husaidia kupanua mtandao kwa kasi kubwa. Programu hii ya rufaa imeonyesha mafanikio makubwa katika kuvutia watumiaji wapya, hivyo kuchangia ukuaji wa haraka wa jamii ya Pi Network. Kadri watu wanavyojiunga na kushiriki, mtandao unakuwa hai na wenye msisimko zaidi. Hatua za kielimu. Pi Network inatambua umuhimu wa elimu katika sekta ya sarafu za kidijitali. Kwa kutambua hilo, imezindua miradi mbalimbali ya kielimu ili kuwapa watumiaji taarifa na uwezo wa kushiriki kikamilifu. Rasilimali za kielimu, semina za mtandaoni, webinars na mafunzo yametolewa ili kusaidia pioneers kuelewa kwa undani masuala ya sarafu za kidijitali, teknolojia ya blockchain na mfumo wa Pi Network. Kwa kuwawezesha watumiaji kwa maarifa, Pi Network inalenga kujenga jumuiya yenye uelewa wa kina ambayo inaweza kushiriki kikamilifu katika mijadala, usimamizi na maendeleo ya mtandao. Ahadi hii ya kutoa elimu huchangia kukomaa kwa jumuiya na kuimarisha ushiriki wa watumiaji. Mpito kuelekea Mainnet. Maandalizi ya uzinduzi wa Mainnet. Kabla ya kufikia uzinduzi wa Mainnet, timu ya Pi Network ilizingatia mambo muhimu kuhakikisha mpito unafanyika kwa ufanisi. Maandalizi haya yalijumuisha kuboresha teknolojia ya msingi, kufanya majaribio ya kina na kukusanya maoni ya watumiaji ili kutambua changamoto zinazowezekana. Uzinduzi wa Mainnet ni hatua muhimu kwa Pi Network, kwani inaashiria mabadiliko kutoka kwa mazingira ya majaribio kwenda kwenye blockchain kamili inayofanya kazi. Hili linahitaji mipango na utekelezaji makini ili kuhakikisha mtandao unafanya kazi bila matatizo na kwa usalama. Ushiriki wa jamii katika mpito. Mafanikio ya uzinduzi wa Mainnet yanategemea ushiriki wa jumuiya. Pioneers wanahimizwa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu kwa kutoa maoni, kuripoti hitilafu na kushirikisha uzoefu wao. Njia hii ya kushirikiana sio tu inaimarisha mtandao, bali pia inaleta hisia za umiliki miongoni mwa watumiaji. Kwa kushirikisha jamii katika hatua hii muhimu, Pi Network inahakikisha kwamba jukwaa linakidhi mahitaji na matarajio ya watumiaji wake, jambo linaloimarisha uaminifu na uadilifu wa mtandao. Maendeleo ya baadaye. Baada ya Mainnet. Baada ya uzinduzi wa Mainnet, Pi Network inatarajia kuendeleza maendeleo mbalimbali yanayolenga kuboresha uwezo wa mfumo wake. Haya ni pamoja na kuzindua programu za kidijitali zisizo na udhibiti wa kati, yani dApps, kushirikiana na biashara na kukuza matumizi ya tokeni za Pi katika miamala ya maisha halisi. Mainnet pia itatoa fursa kwa watengenezaji kuunda programu kwenye Pi Network na hivyo kupanua matumizi na uwezo wa mfumo huu. Kwa kukuza mfumo wa kiuchumi ulio na wigo mpana, Pi Network inalenga kujenga jumuiya endelevu na yenye mafanikio kwa watumiaji na watengenezaji. Mustakabali wa Pi Network. Kupanua matumizi ya tokeni za Pi. Huku Pi Network ikiendelea kukua, timu yake imejikita katika kupanua matumizi ya tokeni za Pi. Zaidi ya miamala ya kawaida, Mtandao unalenga kuwawezesha watumiaji kupata huduma mbalimbali, kushiriki katika usimamizi wa mfumo na kushiriki katika shughuli za staking. Uzinduzi wa programu za kidijitali zisizo na udhibiti wa kati, yaani dApps, utachangia kwa kiasi kikubwa kuongeza matumizi ya tokeni za Pi na kuwawezesha watumiaji kushirikiana na mfumo huu kwa njia za ubunifu. Upanuzi huu wa matumizi unaiweka Pi Network kama jukwaa lenye wigo mpana ndani ya sekta ya sarafu za kidijitali. Kwa kuzingatia uendelevu. Katika kipindi ambapo athari za mazingira zinazotokana na uchimbaji wa sarafu za kidijitali zinaendelea kuzua wasiwasi, Pi Network imeweka uendelevu kuwa moja ya maadili yake ya msingi. Mfumo wake wa uchimbaji kupitia simu ya mkononi na algorithm yake ya Stellar Consensus Protocol pamoja na miduara ya usalama, yaani security cycle, inapunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya nishati na hivyo kuifanya Pi Network kuwa tofauti na sarafu za kidijitali za jadi. Ahadi hii ya kuzingatia uendelevu inaendana na harakati za kimataifa za kupendelea mbinu rafiki kwa mazingira, hatua inayoiweka Pi Network kuwa mchezaji mwenye dhamira katika sekta ya sarafu za kidijitali. Kushirikiana na jamii. Waanzilishi wa Pi Network wanatambua kwamba mafanikio ya mradi huu yanategemea kwa kiasi kikubwa jamii yake. Kwa msingi huu, kushirikiana mara kwa mara na Pioneers kunabaki kuwa kipaumbele cha juu. Timu ya Pi Network imejikita katika kudumisha njia za mawasiliano zilizo wazi, kutafuta maoni na kuyajumuisha mapendekezo ya watumiaji katika maendeleo ya jukwaa lao. Kwa kukuza utamaduni wa ushirikiano na uwazi, Pi Network inalenga kujenga jamii imara na yenye mshikamano ambayo inaweza kuendana na mabadiliko yanayojitokeza katika tasnia ya sarafu za kidijitali. Tumalizie kwa kusema kwamba historia ya Pi Network ni ushuhuda wa nguvu ya ubunifu, ushirikiano wa jamii na maono ya pamoja kuhusu mustakabali wa sarafu za kidijitali. Kuanzia mwanzo wake kama jukwaa la uchimbaji kupitia simu ya mkononi hadi ndoto zake za kuwa mfumo wa kiuchumi uliogatuliwa, Pi Network imevutia mamilioni ya watu kote duniani. Mtandao huu unavyoendelea kukua na kubadilika, dhamira yake ya kuhakikisha upatikanaji rahisi, uendelevu na kuwawezesha watumiaji inauweka katika nafasi muhimu kwenye soko la sarafu za kidijitali. Safari ya Pi Network haijamalizika na mustakabali wake una fursa kubwa kwa watumiaji na wabunifu wa teknolojia.